Unaweza usiwamalize, lakini jaribu kufikiria ni watu wangapi unaowajua. Okay. Wafikiri wote, unaanzia mme wako, mke wako, mchungaji wako, nani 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 nani. Okay. Amen. Na unisikilize. Hao wote uliojikuta unawajua wako kwa ajili ya destiny yako. And listen, kama si kuijenga, kuibomoa. Mwanadamu yoyote unayejikuta tayari uko attached naye, yeyote anayevutwa karibu na wewe yuko pale, ama ameletwa na Mungu au ameletwa na shetani, yuko pale kwa ajili ya destiny yako. Unanielewa kitu nasema? Unaniambia mtumishi, unamaanisha ninasema hivi? Jambo la pili, destiny ulionayo, kitu Mungu alichokubebesha kinasukuma watu kuja. Sasa watatolewa na Mungu, watatolewa na shetani, Ni wewe kuweza kudesign huyu aliyekuja karibu yangu, nani kamleta? Hivi unajua kama Yesu asingekuwa anaheshimu mapenzi ya baba yake wa mbinguni, asingemchagua Yuda kama mtume. Asingekuwa anayaheshimu, yani angekuwa na matakwa yake binafsi. He could never point Judah. Lakini kwa sababu anayeheshimu mapenzi ya Mungu, hata mara ya kwanza anapomuona Yuda anajua ndiye atakayeniuza, lakini I have to point him. Ninachomaanisha hapa ni nini? Yeyote anayekuja kwenye maisha yako ni ama ameletwa na shetani au ameletwa na Mungu. Na kazi yake ni nini? Ama kuyasukuma maono yako ama kuyaua. Mungu akimleta manake yuko pale kuyasukuma yale maono. Yale unaposema maono watu wanafikiri ni kujenga tu makanisa. Hapana. Yako makusudi ya Mungu ambayo yamekusababisha uzaliwe. Ukasoma ile shule kule kijijini yako. Yako hayo makusudi. Akuunganisha na hao aliokuunganisha nao. Yako makusudi. Waliokuzunguka ni kina nani? Unanisikia? Ni kina nani? Na hao waliokuzunguka wameletwa na nani? Kwa sababu yeyote aliyekuzunguka yuko kwa ajili ya hatima yako. Either to push it or to pull it back. So kusudi ulilobeba ndio linalosukuma, linalo attract watu, ama linalomfanya hata shetani kukutumia watu. Yeyote unayejikuta umemfahamu, wewe jua tu yuko pale kwa ajili ya hatima yako. Nani kamleta, ama shetani au Mungu? I'm telling you. Na hii unapaswa uishike na nimeongea kitu kimoja hapa, naomba nikirudie tena, yamkini bado unakitafakari. Namaanisha hivi: kama Yesu Kristo asingekuwa anayeheshimu mapenzi ya baba yake aliye wapi, alipomuona Yuda namna hii angeangalia huku. Maana alipomwangalia Yuda namna hii alimuona huyu ndiye atakayeniuza. Hujasoma maandiko, anasema naye alipokuwa na wanafunzi wake akamwambia alimjua aliye mbaya tangu. So tangu siku anamuita Petro alijua yeye ni mwamba, na juu ya mwamba huu atalijenga kanisa. Kama aliweza kujua kwamba anamuita Petro kama mwamba wa kulijenga kanisa, aliweza pia kujua anamuita Yuda kama atakayemsaliti. So ni muhimu sana uweze kufika mahali ugundue kwa nini watu wamekuzunguka. Ni kitu gani kimewasukuma watu wakuzunguke. What is the force behind for some people to be around your life? La sivyo utaaccommodate hadi waganga.